Tumerudi Kawangware na bado tunafanya follow up ya my friend Collins hapa. Naona mguu imeimprove. Tunashukuru Mungu. Alienda LD ni Moi Referral Hospital na akaanzishiwa matibabu. Na I think alikaa hapo ni wiki ama ni eh? Ulikuwa hosi wiki 3? Eh, alikuwa hosi wiki 3 na alirudi nyumbani na naona kuna improvement mpaka mguu kuna venye imedry hainuki. Tunashukuru Mungu na tunaomba Mungu, tunajua Collins atapona. Naona pia ametulia na I believe atapona. So Save a Life tuko hapa kuwashukuru sana for your continued support. Na tuko hapa na mom na the father. Na mom, maybe unaweza tuambia una feel aje ukiona Collins vile anaendelea, utasema nini? Nitakushikia tu mic. Wewe ongea tu eh.
Unanishikia? Sawa. Mimi kwanza nitashukuru Mungu kwa yale ambayo mlitenda, kwa sababu mimi mwenyewe singeweza, lakini kupitia kwa wahisani niweza kupata ni usaidizi. Kijana kaenda Eldoret. Yenyewe nyumba ilikuwa hata mtu hakuwa anakaa, lakini kitango aende Eldoret ameimprove kidogo, hata anakaa anaongea. Sasa ningependa kurudishia shukurani kwa yale ambao wamenitendea. Sasa mimi hakika singeweza. Maisha ilikuwa ngumu, ili mnaona mimi mwenyewe sina kazi kwa sababu kupitia wakati huo ngumu wa COVID kazi hakuna. Lakini kupitia kwa wahisani naona Mungu alitenda mema, naona mtoto wangu atapona. Niendelee kufanya hivyo, hakika mtoto atapona, najua atashukuru Mungu. Hata najua atashika neno la kanisa, kwa sababu alisema akipona atajua huenda hii ilikuwa kiboko kutoka kwa Mungu, na kile atarudia Mungu, atakuwa mtoto wa Mungu.
Amen. That is strong. That Collins alisema this is a time to turn to God. This is a testimony. Hii ni testimony. Na waga tunaambia tunampeleka hospitali na bado tunaempower familia. Tumekuja hapa tuambie sasa they can take charge na uendelee pia kumpeleka hospitali because aendelee treatment. Na tunashukuru Mungu sana. Ameshow treatment na najua atapona. He was at Moi Referral Hospital for 3 weeks. Naendelea vizuri nao tunakuja tuempower na tumewaletea check hapa. So mama, unaweza angalia hiyo check ndio tumewaletea. Uangalie amani yako na ama imeandikwa majina za ulinipea za baba, ndio tuone sasa jukumu nataka tu empower ndio muendelee.
Mimi nitasema Mungu aweze kumbariki sana, amzidie na ambariki yeyote ambaye alishika fungu akatoa kwa ajili ya mtoto wangu ndiposa apone. Mungu ambarikie na ampatie mingi zaidi. Nashukuru sana, Mungu ambariki.
Okay. So tuna empower this family with a check, and from there I know wata manage kuwapeleka hospitali na watakosa transport, na tunashukuru sana for your support. So God bless you for your continued support. Collins, ulituanda sana. Nasikia wamefanya kazi mpaka inuki.
Kunuka inuki.
Ilimeweza kabisa. Kunuka inuki by the way. Ona mpaka ikakauka.
Lakini sasa ukifunga ndio ina nini? Nasikia uchungu.
Na mliambiwa mfunge?
Alitoka kama imefunga.
Oh, ilikuja kama imefungwa. Oh, mambo?
Poa.
Uko poa? So aliambiwa afunge.